Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kunako viunga vya soka, ambapo taarifa hii ni kumuhusu mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye ni mtukutu Super Bernard Morrison, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu kwa sasa yuko nchini Tanzania kwa takriban huu ni msimu wake wa nne akivitumikia vilabu viwili vikubwa vya hapa nchini Tanzania, hapa tukiongelea Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Super Bernard Morrison siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kutoa taarifa rasmi kwamba wameachana na mchezaji huyu kwa sababu ya kumaliza mkataba. Mchezaji Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kutemwa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe mchezaji huyu amewahi kuhudumu katika klabu ya Yanga na mara baada ya hapo akaenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa sasa Bernard Morrison ni mchezaji huru. Mchezaji kwa sababu Yanga wameshindwa kumwongezea mkataba mchezaji huyu kwa kile kinachodaiwa kwamba ni kutokana na matukio yake ndani na nje ya uwanja. Bernard Morrison amekuwa ni mtukutu, mchezaji ambaye kwa upande mwingine mara kwa mara amekuwa akikosekana mazoezini. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye haonyeshi kiwango pale inapotakiwa, lakini anapokuwa anamalizia mkataba basi mara kadhaa amekuwa akionyesha kiwango kikubwa ili kuweza kuwashawishi mabosi kuweza kumpa mkataba mpya, na pindi tu atakapopewa mkataba mpya basi anarudi katika hali yake ya kuwa mtomvu wa nidhamu. Sasa Yanga wameweza kuchoshwa na vitendo vya mchezaji huyu na kuamua kutangaza rasmi kuachana na Super Bernard Morrison. Sasa za ndani kabisa mchezaji huyu ni mchezaji huru. Ikumbukwe Bernard Morrison amewahi kupita katika klabu ya soka ya Simba. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha mapenzi makubwa akiwa na klabu ya soka ya Simba. Lakini CEO ambaye alikuwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mwanamama Barbara Gonzalez ambaye ndiye pia aliyesababisha mchezaji huyu Bernard Morrison kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga mnamo msimu wa mwaka 2021 2022 mwishoni akimaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Sasa ndani kabisa ni kwamba CEO wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa Imani Kajula huenda akamrejesha tena mchezaji Bernard Morrison iwapo kocha mkuu wa sasa anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira kama atalipitisha jina la mchezaji Bernard Morrison kama miongoni mwa wachezaji ambao watawahitaji ndani ya kikosi chake. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu mara kwa mara amekuwa akionyesha mapenzi na wachezaji wa Simba Sports Club na baadhi ya matukio mbalimbali yakionyesha kwamba bado anaipenda sana klabu ya soka ya Simba. Za ndani kabisa klabu ambayo imeonyesha nia zaidi ya kuitaka saini ya mchezaji huyu Bernard Morrison ni Singida Big Stars, ambapo ikumbukwe Singida Big Stars kwa sasa inafahamika kama Singida Fountain Gate. Kwa hiyo huenda Morrison msimu ujao akaangukia Singida kama Simba wakishindwa kumnyakua. Lakini ndio hivyo, mchezaji huyu ameweza kuonyesha mapenzi na kutaka kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na huku akiahidi kwamba huenda atabadilisha tabia yake na kuweza kubadilika na kuwa mchezaji ambaye atajituma mara kwa mara. Morrison anaipenda nchi ya Tanzania, Morrison anaipenda Simba Sports Club, kwa hiyo yu tayari kurejea Simba iwapo mabosi watamtaka. E bwana, kama ni mdau wa Simba, mdau wa michezo, nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako. Je, Simba wampe mkataba Bernard Morrison ama watemane naye mazima? Nenda eneo la comment hapo ka comment kama ni mshabiki wa Simba, ka comment kwa upande wako na nchi ya kuongelea urejeo wa Morrison kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ka comment hapo chini. Asante, bye bye.